Nina matumaini kwamba wapenzi watazamaji mupo salama. Karibu sasa ili niweze kuwapasha na kuwachanganulia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali kama wewe ni mgeni, usiendelee kuangalia hii kanda kama haujaweza kupiga subscription, manake utakuwa unakosa mengi. Jumamosi ya tarehe 9 Agasti mwaka 2025, Rais William Ruto alifanya kikao na zaidi ya vijana 10,000 upande wa State House. Hizo picha ambazo mnaona hapo, vijana hawa walikuwa wamelipwa wakasombwa na magari kuelekea Ikulu ili kuweza kufanya kikao na William Ruto na kisha waweza kumuimbia two term. Kitu ambacho kinasumbua William Ruto ni kuweza kuteka nyoyo za vijana wa Gen Z ambao wanaonekana kwamba mwaka 2027 wao ndio watakuwa wengi sana na wao ndio wataplay a big role kuweza kuwachagua viongozi wapya. So vuguvugu hili la Gen Z limekuwa likikataa serikali ya William Ruto, na William Ruto amekuwa akisumbuka akijiuliza jinsi ambavyo ataleta vijana wa Gen Z ndani ya serikali. Sasa katika kaunti ya Nairobi ambayo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana, akatumia wabunge akawapea pesa ili wawalipe vijana wasombwe kuelekea State House. Imagine unapewa pesa kutoka kwa ground ndiposa unaingia kwa gari, ndani ya gari mnasafirishwa bure kuelekea State House. Mkifika State House tena rais anawapea 2,000 mbili zinatumwa kwa simu, kwa sababu tayari walikuwa wameandikisha namba. Kwa sababu nilimsikia rais akisema kwamba mmeanza kupokea pesa ndani ya simu zenu, kumaanisha kipindi ambapo walikuwa wanaingia kwenye gari walikuwa wanaandika mpaka namba zao chini, ha? Wanatumiwa kakitu. Kitu ambacho kinasumbua Rais William Ruto ni vijana waweze kuimba two term, na vijana wengi. So Ikulu iko na uwanja mkubwa, ikabeba zaidi ya vijana 10,000 ambao walikuwa wanamuimbia two term. Mnaona hizo picha ambazo zimesema hivi. Lakini cha kushangaza, vijana hawa sasa walipomalizana na Rais Ruto wakaondoka State House, walipokuwa ndani ya mabasi wakisafiri kuelekea nyumbani, walianza kuimba Ruto one term. Imagine wameenda State House, kutoka kwa ground wamepewa pesa, nasikia ni 3,000 3,000, wanapanda basi ya bure, wanaenda State House, waliandikisha namba zao chini, wametumiwa 2,000 mbili. Imagine 10,000 youths na wanatumiwa 2,000 mbili, 20 million cash money. Ruto alitumia 20 million kuwapea vijana 2000 2000, zaidi ya vijana 10,000 ambao walikuwa State House. Imagine wakiwa State House wanaimba two term, alafu wakiondoka State House wakiwa ndani ya magari wanaimba one term. Just imagine. Na ndio hii kanda ambayo imeweza kunaswa, vijana wakitoka Ikulu wakiwa njiani kuelekea manyumbani mwao wanaimba Ruto one term.
Huyu ni mkora kusema ametutoa Fuliza, kutuambia sisi ni watu wenye analipa saa. Maji baridi. Harambee! Mchele haijaiva, mchele iko na supu, maji baridi, kukaa nje, kubea 2,000.
Yes, even Rigathi Gachagua aliweza kutuambia kwamba mkiona penye pesa za serikali zinamwagwa, nenda mkachukua hizo pesa, ila musichanganye na zile ambazo ni zenu.
Mkipewa 3000 kufika kwenye mkutano wa Kasongo, enda bwana upewe pesa. Enda upewe pesa, nunua chakula. Kula hizo pesa ziishe hiyo siku. Lakini usichanganye na pesa zako. Hizi pesa ambazo zinapeanwa ziko na mashetani. Unanielewa? Just imagine serikali inasema haina pesa za elimu, haina pesa za matibabu, haina pesa za kuongeza madaktari nyongeza ya mshahara, haina pesa za kuweza kununua vitabu kuelekea kwa mashule, haina pesa za elimu ya bure, lakini wako na pesa za empowerment economic, za kuzurura kote nchini. Unahisi ni kwa nini yani hata William Ruto atumie mbinu gani kuwatongoza vijana wa Gen Z eti kwamba waweze kumpigia kura, eti kwamba waingie upande wake wa Kenya kwisha, hawawezi wakaingia? Unahisi ni kwa nini vijana wa Gen Z hawawezi wakakubali kuingia upande wa William Ruto? Hawawezi wakakubali na yani hawawezi wakamkubali William Ruto. Unahisi ni kwa nini vijana hawawezi wakamkubali William Ruto licha kwamba ametumia kitita kikubwa cha hela kuweza kuwafurahisha? Kwa mara nyingine, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama haujaweza kupiga subscription mpaka hapa, please angalia hapo chini tu wameandika subscribe, just subscribe. Tuendelee kusonga kwa upole. Nimekuambia kwamba mwaka huu tunalenga 200,000 subscribers, na ninajua kwamba it is possible with God. Oh yes, it is possible. Oh yes, it is possible, ladies and gentlemen. Nina imani umekwisha piga subscription, umeturn on notification bell. Sasa tusonge mbele. Nilikuwa nawapea masekunde mawili matatu hivi muweze kupiga subscription. Sababu ya kwanza ambayo vijana hawa wa Gen Z imeweza kuwafanya hawawezi wakaingia kwa serikali, licha kwamba President Ruto anatumia kila mbinu, pesa, kuwachezea mziki, ni kwamba aliwaahidi kazi. Imagine kipindi cha kampeni unawaahidi vijana kazi milioni 4, mpaka sasa hivi hajaweza kupeana hizo kazi. Alafu anawaita kwenye mikutano State House, kwa ground wanapewa 3000, wakifika State House wanapewa 2000. Hizo pesa walipewa ili waende kuimba two term. Only two term, na photographer wa State House waweze kuchukua picha. Kazi yao ilikuwa tu ni kusema two term, alafu photographers wa State House waweze kuchukua picha, William Ruto aweze kujenga perception kwamba anapendwa, vijana wameacha maandamano, wameingia upande wake. Vijana wamepiga hesabu, nimepewa 3000, nimepewa 2000, that is 5000. Hizi 5000 hazijatosha kuweza kulipa hata one room Nairobi, one bedroom house Nairobi. Hizo 5000 hazijatosha. Nimeishi Nairobi, hazijatosha hizo pesa kuweza kulipa one bedroom house 5000. Number 2, hizi 5000 ni pesa ambazo unaweza enda supermarket ukute unasema sina unga, sina chumvi, sina nini, sina nini. Ukienda kuchukua kila kitu ukute hizo 5000 zimeisha. Sasa vijana hao wameweza kujiuliza hivi, hizi 5000 haziendi kutatua matatizo ambayo niko nayo. Wacha nikule hizi pesa, bado niko kwenye mrengo wa one term. So kwa sababu ya vijana hawajaweza kupewa kazi, vijana hawana kazi, wengine wamesoma wamemaliza vyuo vikuu, wako na certificate nyumbani, lakini hawana kazi. Hiyo ndio inachochea mpaka wanaimba Ruto one term. Number 2, President Ruto's continuous lies. Imagine wakiwa State House, Rais aliweza kuwadanganya peupe kwamba eti vijana 100,000 wataenda kupokea kati ya shilingi 150,000 kila mmoja. Eti 100,000 youths wataenda kupokea 150,000 each. Pesa zinatoka wapi? Zinaokotwa. Kumaanisha endapo hayo yatatimia, mwananchi wa kawaida ataongezewa ushuru mkubwa, na ushuru huo hatutaki. So vijana wa Gen Z wakapiga hesabu, eti anatuambia eti vijana 100,000 watapewa 150,000, sijui vijana wengine 90,000 sijui watapewa ngapi. Wakasema Ruto must go. Ruto is a one term president. Aliwaambia eti vijana 100,000 watapokea pesa, na ndio akisema
Mtafanya hivyo eh? Si ndio? Lakini vile KJ amesema hii mali yote iko hapa inahama na nyinyi mara hiyo hiyo. Kwa hivyo wale chairman wote wa makamati sasa mtaenda pale, mtatambuliwa mali yenu, tuwawekee kwa gari, mupeleke kwa base. Sawa sawa. Na kila mmoja wenu hapa nitawapanga. Nitawapanga bwana. Tayari kwa masimu yenu mumeona mambo imeanza.
mambo kama hayo ndiyo yanachochea mpaka vijana kuweza kuimba Ruto one term president. Number 2, number 3, extrajudicial killings. Unaona hao vijana venye wako hivi, kuna wengine ambao waliweza kupoteza marafiki zao kupitia kwa njia ya kupigwa risasi kipindi cha maandamano. Imagine rafiki yule wa ndani ambaye mnapendana na yeye, ama mtu wa familia yako ambaye mnapenda akauawa na serikali, alafu serikali hiyo inajaribu kuwafurahisha kwa kuweza kuwapea shilingi 5,000 ndiposa muweze kuimba Ruto two term. Itawezekana? Haiwezekani bana, hata kwa mafuta haitawezekana. Hapana bwana, tusidanganyane, haiwezekani. Jo, haiwezekani. 85,000 na rafiki yangu wa ndani amefariki, ameuawa na serikali 85,000, ama mtu wa familia ameweza kuuawa. Bana bwana, haiwezekani. Number 4, high cost of living. Imagine serikali imeweza kuongeza bei ya mafuta kutoka mwezi uliopita, na unaelewa kwamba bei ya mafuta ikipanda, mama yangu, upende usipende, bei ya sukari itapanda, bei ya unga itapanda, bei ya kila kitu itapanda. Nenda kwenye supermarket ama nenda kwenye kaduka ambako kako karibu na wewe, uone kama bidhaa zijaweza kupanda bei. Utaambiwa kwamba sabuni wameongeza 5 bob. Kwa nini? Ni nini ambacho kinatumika kuweza kusafirisha sabuni hizi kutoka mahala ambapo ni viwanda ama kutoka kwa kiwanda ambacho kimeweza kuunda hizi sabuni? Ni mafuta ya petroli, ni mafuta ya diseli ambayo serikali imeweza kuongeza bei, ndio inafanya mambo hayo yanaongeza bei. Unga unapanda bei kwa sababu ya kusafirishwa. Namba 2, kwa sababu mafuta ndiyo yanatumika kuweza kuandaa mashamba ambao ni makubwa makubwa. Hauwezi ukalima bwana, hauwezi ukalima kitu kama 50,000 acres. Hauwezi, hauwezi. Hata kama wewe ni tractor hauwezi. So itabidi uweze kuweka tractors na unyweshe mafuta. Ukinywesha mafuta ziweze kulima. Kipindi ambapo zinalima zina consume mafuta na mafuta yameongeza bei. So yule ambaye ameweza kutafuta hichi ama ameweza kutafuta hii tractor iweze kumlimia, itabidi na yeye kipindi ambapo atakuja kuvuna aweze kuongeza bei ya vyakula, whether you like it or not. Hayo ndio yanachochea Vijana hawa wanafanya nini? Wanaimba Ruto one term. Number 5, wengine hao vijana ni wanafunzi wa shule ya college, ya university, ama pengine hawa vijana wako na dada zao nyumbani, kaka zao nyumbani ambao wako kwenye shule ya sekondari ama shule ya msingi, na serikali inasema eti kwamba inataka kuondoa elimu ya bure. Imagine kwenye chuo kikuu serikali imeweza kuharibu masomo kabisa kwa sababu wameweza kuongeza bei ya masomo, alafu nataka waweze kuimba Ruto two term. Hicho ndicho kiliweza kufanya vijana hawa wakaimba Ruto one term. Mnataka kuongeza karo katika chuo kikuu, mnataka kuondoa free primary and secondary education. Sasa mnataka Wakenya wakimbilie wapi? Mambo kama hayo ndio yanachochea vijana hawa kuweza kupandwa na mori na wanaimba Ruto one term. Sijui wazo lako ni lipi? Sijui hapo kuna hoja ambayo nimeweza kuacha nje. Unaweza ukasema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama umeweza kuangalia mpaka hapa, niambie hi. Hi cousins. Unaweza ukasema kwamba hi to cousin kama umeweza kutazama mpaka hapa.